Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Jambo la ajabu la kushangaza kwa shekhe huyu, nitampatiliza katika baadhi ya nukat. Kwanza, sijajua kwamba hajui hiyo Qur'ani au ameteleza, lakini kateleza sehemu tatu. Katika aya moja kateleza sehemu mbili. Sehemu ya kwanza akasema wa inni la adhunnuhu kadhiban, hivyo hivyo nilivyosema, tamsikilizisha insha Allah katika mazungumzo yake. Wa inni la adhunnuhu kadhiban,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala fir'aunu ya Hamanu ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbaba asbaba as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiban wa inni la adhunnuhu kadhiban
sawa sawa ni wa inni la adhunnuhu kadhiba. Kisha akasema wakadhalika zuyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda an sabilin.
Wakadhalika zuyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda an sabili wa sudda an sabili.
Sawa sawa yasoma wasudda anis sabil, sio wasudda an sabili. Akakosea katika hilo, na akaisoma aya katika suratu Ash-Shu'ara akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, asema hivyo, na anaangalia kwenye karatasi zake anasema wa rabbu abaikumul ula.
Lakini kisha akasema tena katika surati Shu'ara akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, rabbukum wa rabbu abaikumul ula.
Sasa wa rabbu abaikumul awwalin. Sasa sijajua asoma msahafu gani anaosoma shekhe yule, Shekhe Yusuf Diwani. Haya tuyache haya kwa sababu si malengo yetu rasmi, lakini afahamu kwamba mpatiza haya kwa sababu wao wanasema mawahabi hawajui kusoma, mawahabi hawajui lugha.
Ni watu wa ovyo ovyo, ilmu wenyewe hawana, alafu wanabebeshwa kuwa ndio wenye ilmu. Namna ambavyo Zayuni la Kiwahabi linavyopotosha ki ilmu, yani ilmu inakwenda kulia, lenyewe linakwenda kushoto, ndivyo walivyo katika hali za namna hii.
Yeye akosea lugha ya Kiarabu ambayo Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj. Allah subhanahu wa ta'ala aisifia Qur'ani hiyo. Sheikh Yusuf Diwani katika jumla ya maneno yake aliyozungumza anasema Sheikh huyu, Allah muongoze, atuongoze sisi kadhalika. Jumla ya maneno yake anasema sisi tunaitakidi kuwa Firauna ni bora kuliko yule asiyeamini kuwa Allah yuko juu. Kwa maana sisi Ahlus-Sunna as-Salafiyun au Ahlus-Sunnah wal Jamaa ambao anawaita mawahabi, tunaamini kwamba tunaitakidi kwamba Firauna ni bora kuliko yule asiyeamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu.
Nimesikia gwiji hili la Kiwahabi lenyewe linasema ya kwamba Firauni ana ilmu na ana maarifa makubwa na ni bora kuliko yule ambaye asiyejua kuwa Mwenyezi Mungu yupo mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Firauni anatambua kuwa Mwenyezi Mungu yupo mbinguni. Basi kwa hilo Firauni kawa bora, kawa ni afqahu kuliko yule ambaye anayesema Mungu hayupo mbinguni. Yani Allahu maujudun bila makan, Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu katika hali za namna hiyo.
Kwa sababu alimtaka huyo Firaun, kwa sababu alimtaka Haman amjengee ngazi au jengo refu ili akamuone huyo Mungu wa Musa yupoje, maumbile yake, mazingira yake, yupoje katika hali za namna hiyo, kwa sababu kizungumza sema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo sisi tuamini hivyo.
Yani Firauni anaamini kwamba Mungu yupo mbinguni na anamtaka Hamana amtengenezee ngazi aende mbinguni. Sababu ya yeye kwenda mbinguni ni nini? Kumuona Mungu wa Musa yupoje, maumbile yake, mazingira yake yapoje, katika hali za namna hiyo.
Kisha akasema hii kauli ya Firauna ndio kauli wanayosema mawahabi, akiwemo wahabi huyu na genge lake zima. Wanadai, anasema wanadai kuwa kwamba Mwenyezi Mungu Yuko juu, yuko mbinguni, katika hali za namna hiyo. Hawa watu lugha zao ni ndogo mno, na ndiyo maana wamekuwa na akida za kiajabu ajabu. Kwa hiyo ukimuona mtu anakwambia Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, fahamu mtu huyo ana akida za Firauna au ana akida ya Firauna. Ni akida yeye na akida ya Firauna ni akida moja katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana, au hiyo ni hatari sana. Akazungumza maneno kama haya,
Hii kauli ya Firauni ndio kauli wanayosema mawahabi, akiwemo Wahabi huyu na genge lake zima, wanadai na kudhani kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni katika hali za namna. Hawa watu lugha zao ni ndogo mno, na ndio maana wamekuwa na akida za kiajabu ajabu. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote anakuambia kwamba yeye anaamini Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, fahamu mtu huyo akida yake na akida ya Firauni ni akida moja katika hali za namna hiyo. Ni hatari sana,
kisha akaanza kuleta maneno ya al-Imam Fakhruddin Razi, akaanza kunukuu maneno yake akiwaradi Ahlus-Sunnah wal Jamaa katika msimamo huo.
ni hatari sana. Twende tukamtazame bwana mkubwa katika tafsiri yake bwana mkubwa Fakhruddin Ar-Razi. Katika tafsiri Ar-Razi, mwamba huyu anasema nini katika hali za namna hiyo?
Sasa bwana huyu inatakiwa fahamu kwamba hakuna Ahlus-Sunnah hata mmoja al-Jamaa aliyedai kwamba Allah yuko mbinguni, yani ndani ya mbingu. Hakuna huyu, na kama yupo athibitishe. Sisi tunadai kwamba Allah yuko juu, yuko juu ya arsh. Na kilichomchanganya huyu bwana, kwanza kabisa huyo Fakhruddin Razi amefariki mwaka 606. Sheikh Fakhruddin Razi amefariki mwaka 606. Ni katika maulama wa ahlul kalam walioathirika na falsafa, wakawa wanawazulia ahlus-sunna na wakaleta ufahamu ambao si ufahamu wa salafu salih. Hilo linatakiwa mlifahamu. Na amepata zaigh ya hali ya juu katika al-asma wa sifat, sifa za Allah jalla wa ala. Ukimsikia wanamtaja huyu Fakhruddin Razi, amezipindisha sifa za Allah jalla wa ala. Miongoni mwa hizo ni sifatul ulu, sifa ya kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutumia akili yake akazichallenge hoja za Ahlus-Sunna, lakini zura wa kadhiba. Sasa huyu bwana ndiye anayemtegemea. Kwanza huyu si katika salafu saleh, amefariki mwaka 606, na kila mwanachuoni nitakayemtaja hapa nitataja amefariki mwaka gani biidhnillah. Sasa huyu anapomtumia huyu ni makosa, inatakiwa watumie salafu waliotangulia bila kuwazulia, kwa sanadi zilizo sahihi kwamba fulani kasema hivi, akalithibitisha hili tunalolidai, na hakuna katika salaf aliyethibitisha madai yake bwana Sheikh Yusufu Diwani. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tufahamu kwamba adilla zilizokuja katika kuthibitisha kuwa Allah jalla wala yuko juu ziko nyingi, lakini nitazitaja mimi dalili tatu tu, yani aya tatu takriban ndizo nitakazozitaja, kisha nitaja hadithi moja na kauli mbalimbali za wanachuoni insha Allah. Namuomba Allah aniafikishe. Ya kwanza nayoanza nayo, naanza na maneno yake alipostadili na aya faattali'a ila ilahi Musa ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati faattali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Firauna anamwambia Haman kwamba nijengee mimi jengo refu ili nisifikie njia za mbinguni, ili nichomozee kwa Mungu wa Musa, huyu anayemwabudu Musa, lakini mimi namdhania Musa ni muongo. Kwanza hapa inatakiwa mtu mwenye akili timamu kama Yusufu Diwani ajiulize maswali. Kwa nini Firaun aseme wa inni la adhunnuhu kadhiba? Kwani Musa alikuwa akidai nini mpaka aseme wa inni la adhunnuhu kadhiba? Bila shaka Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa akidai kwamba Mola wake anayemwabudu yuko juu. Kwa hiyo Firaun anataka apitie zile njia za kufika huko juu kwa Musa alayhi salam, na sio kwamba anadai kwamba Allah yuko ndani ya mbingu. Yeye anataka ajue huyo Mungu ambaye yuko juu, nipite katika njia za mbingu mpaka nimchomozee huyo Mungu wa Musa alayhi salatu wassalam. Sikiliza salaf na wanawachuoni waliotangulia walioelewa aya hii. Al-Imam As-Sabuni rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadith Anasema wa akhbara subhanahu an fir'auna al-la'in, na ameelezea Allah aliyakuwa ametukuka kuhusu Fir'aun al-la'in, annahu qala li Haman, kwamba alisema kumwambia Haman, ibni li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Kisha akasema rahimahullah, wa innama qala dhalik, na kwa hakika pana vingine amesema hivyo Fir'auna li'annahu sami'a Musa, kwa sababu yeye alimsikia Musa alayhi salam yadhkuru anna rabbahu fi samaa, akitaja kwamba Mola wake yuko juu. Firauna aliyasema haya kwa sababu alimsikia Musa akimlingania kwamba Mola wangu yuko juu. Ala tara ila qawli, hivi huoni we bwana diwani juu ya kauli ya Allah jalla wala aliposema, alipomuelezea Firaun, wa inni la adhunnuhu kadhiba, yani fi qawlihi, anakusudia Firauna katika kauli yake, inna fi samai ilahan, hakika huko juu kuna muabudiwa ambaye ni muabudiwa Musa alayhi salatu wassalam na wafuasi wake. Ndio maana Firaun akasema wa inni la adhunnuhu kadhiba. Huyo al-Imam amefariki mwaka 449. Na mwingine al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala, Imam al-Mufassirin. Imam al-Mufassirin anasema katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni la adhunnuhu kadhiba, yaqul, anasema Allah jalla wa ala kumuelezea Firaun, wa inni la adhunnu Musa kadhiban fima yaqulu wa yad'i min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumuelezea Firaun namna alivyokuwa akichallenge hoja za Nabiiullah Musa alayhi salam kwa kudai kwake kwamba Allah yuko juu. Kwa hiyo Firaun anamwambia inni la adhunnu Musa kadhiban fima yaqulu wa yad'i, mimi namdhania Musa kwa ni muongo katika yale anayoyasema na kuyadai, min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina, kwamba yeye huko juu ana Mola huko juu ambaye amemtuma kwetu sisi. Huyo ni al-Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake akitafsiri aya hii. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba maimamu wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa na wengine wako wengi, na inshallah tutazitaja katika kauli mbalimbali za kulithibitisha hili. Tumeanza na hawa kwa kumjibu katika aya hii kwamba ile wa inni la adhunnu kadhiba, Firauna alimkusudia Musa vile anavyomlingania kwamba Mola wangu yuko juu, anamdhania kwamba ni muongo. Kwa hiyo anataka afike katika njia za mbingu akachomozee kwa Mungu huyo wa Musa alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, aya nyingine Allah anatuambia Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arsh. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ghayruhu min al-mufassirin wanasema istawa bimaana ala wartafa, istiwa maana yake ni ala wartafa, amekuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana sahihi ya salafu salih. Amma staula, hiyo siyo tafsiri ya ahlusunnati wal jamaa, siyo tafsiri ya ahlusunnati wal jamaa. Imetoka kwa Mkristo mmoja ambaye kwanza hayakubaliwi maneno yake mbele za Waislamu wala hayafanyi kuwa ni ushahidi. Aliposema Mkristo huyo istawa Bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin au damin mihraqi, ameitawalia Bishri Iraq pasi na upanga wala damu yenye kumwagwa. Wakachukua maneno ya Mkristo huyo Al-Akhtalu, Ghiyath bin Ghawth Al-Akhtalu, huyo ndiye aliyekuja na maneno haya akawapa nguvu kina Sheikh Yusuf Diwani. Sasa wewe Sheikh Yusuf Diwani, dini yako waichukua kwa Wakristo? Haya maneno inatakiwa ayaangalie sawa sawa. Amekuja na uzushi wa kuwabadilisha watu kutoka katika maumbile ya Uislamu aliyoumba nayo Allah Jalla wa Ala, kuwapeleka katika fikra za kikafiri, na wamewakufurisha wanawachuoni wenye kudai kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala la makana lahu au Allah Jalla wa Ala maujudun bila makani. Wote hawa ni sawasawa, wanaweka katika kapu moja, kama itikadi aliyokuwa nayo Sheikh Yusuf Diwani.